Kutana na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mbeya miaka 10 iliyopita akifundisha juu ya kugundua karama zako za kiroho kama kiongozi.
Tena mtaifahamu kweli.
Tambua athari za karama ya unabii katika kanisa la Mungu leo. Tena anaongelea watu kujifunza siri ya kuzimu na kuacha kuwa na shauku ya kujifunza mambo ya ufalme wa Mungu.
Lakini leo kuna watu wengi wamejivika huduma ya kinabii, wamejivika unabii, lakini hawana unabii wa kweli. Tumesikia watumishi wengi wametoa nabii mbalimbali ambazo hazijatimia mpaka leo na hazitatimia, maana hazikutokana na neno la Mungu.
Na kabla ya leo, je, ulikuwa unajua karama yako na vipawa ambavyo Mungu ameweka?
Nilikuwa najua japo sikuwa na uhakika sana, lakini nimemshangaa Mungu kwa sababu kila huduma na kipawa ambacho nimeona ninacho, nimeona ndio hicho hicho ninachotumia. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu sana sana. Naona kwamba nitakuwa na uhakika sana kuweza kufanya kazi kwa uaminifu kwa sababu najua kumbe ndio Mungu alichonipa.
Karama ya unabii kazi yake ni kuleta kweli ya Mungu, kuifunua kweli ya Mungu wakati wa sasa na ujao. Kama kuna tope limeingia kanisani, wa kwanza kujua ni watu wenye karama ya unabii. So, mtumishi wa Mungu pale.
Nafikiri kwamba Mungu ana makusudi kwamba ili tuweze kumtumikia katika uaminifu kwa kazi ambayo ametupa ndani yetu.
Alikuja kanisani kwetu siku moja mtu mmoja anasema kwamba yeye ni mtu wa pili kutoka kwa shetani. Yaani ametoka kuzimu. Alikuwa anafanya kazi na Ibilisi. Yaani katika vyeo anaanza Ibilisi, Lucifer, alafu ndio yeye. Basi nakwambia alikuwa anazunguka makanisani, anakusanya watu. Watu wanakwenda kusikiliza, anawaambia kuna siri za kutoka kuzimu. Watu wanajaa kwenda kusikiliza. Mimi najiuliza, unaenda kutafuta siri za kuzimu za nini? Watu wanahama makanisani kwao, hawaendi kwenye mafundisho, wanakwambia kuna mtumishi ametoka kuzimu, tunaenda kumsikiliza. Maandiko yanasema yatafakarini yaliyo juu, Kristo aliko. Kwa nini kanisa la leo wanatafuta mambo ya kuzimu? Tunapowaambia jamani, njoni msikie Bwana ana neno anataka kusema na wewe. Kuna mtumishi katoka kuzimu kule, ndio tunaenda kumsikiliza. Sasa wewe habari za kuzimu na za mbinguni unazitaka zipi? Wachungaji wameahirisha ibada zao. Jamani, wiki hii hautakuwa na Bible study, tutaungana pale kwenda kusikiza mbinu za kuzimu. Za nini? Biblia inajitosheleza, ina mbinu zote. Hatuhitaji kusikia mbinu za kuzimu ndio tuanze kupambana. Zimeshawekwa humu tayari. Pale kwetu tulimzuia.
Unaweza kusema kwamba kuna athari gani ya kanisa kutokutambua karama na vipawa ambavyo watu wake wanavyo?
Najua kweli kuna madhara kwa sababu usipojua karama utafanya bila kuwa na uhakika. Kwa hiyo mtu ukiwa na uhakika kwamba ndio hicho ilichonipa Mungu, unaweza kufanya kwa uaminifu na kwa uhakika zaidi.
Naambia huko huko. Hapa tunahitaji mafundisho ya mbinguni tu ambayo wewe huna. Kwa hiyo kwanza kaa chini ufundishwe kwanza.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Roho Mtakatifu anataka kumdhihirisha Yesu kwa njia ya kimiujiza kupitia karama hizi. Roho Mtakatifu anataka kujifunua, anataka kuonekana kupitia hizi karama zifanye kazi. Wanabii atoe unabii, wa kutafsiri atafsiri, wa neno la hekima atoe, wa neno la maarifa atoe, karama zote zifanye kazi. Jambo la nne, kama misuli katika miili yetu, karama zinaweza zikawepo, lakini hazijaendelezwa katika mwili wa Kristo. Kama misuli, karama zinafananishwa kama misuli ya mwili. Unajua misuli unayo, hakuna mtu ambaye hana misuli, si ni kweli? Watu wote wana misuli, lakini ukifanya mazoezi Kuna kitu unaongeza katika ile misuli. Unaona mtu nguvu inaongezeka. Mtu anayefanya mazoezi huwezi kujilinganisha naye, kwa sababu ni misuli ile ile ambayo wewe unayo na yeye anayo. Tofauti yake yeye anaifanyia mazoezi kila siku, kwa hiyo inazidi kujengwa. Ya kwako huifanyii mazoezi, kwa hiyo inazidi kudumaa. Karama ziko ndani ya kanisa tayari, watu wanazo hawajijui na wazifanyii kazi, kwa hiyo zinasinyaa. Kanisa linaendelea kubaki dhaifu. Mahali ambapo karama zinafanyiwa kazi, kanisa linapata nguvu. Hapa nataka kuzungumzia juu ya karama saba za kuhamasisha. Yako mafungu mbalimbali ya karama. Leo nazungumzia fungu moja tu, karama za kuhamasisha. Ziko saba. Nimezikusanya baadhi ya karama, nimezia kwenye fungu moja kama karama za kuhamasisha. Namba moja inapatikana katika Warumi sura ya 12, ndio andiko la msingi katika somo la karama. Warumi 12 mstari wa 3 hadi wa 8. Karama ya kwanza inaitwa karama ya unabii. Karama hii ya unabii inafanya kazi gani? Karama ya unabii inafanya kazi ya kutangaza kweli ya Mungu kuhusu mwelekeo wa wakati uliopo na wakati ujao. Karama ya unabii. Karama ya unabii ni kutupa mwelekeo tuliopo na tunakokwenda. Sifa ya unabii lazima ueleze mambo ya sasa na future, mbele. Lakini leo kuna watu wengi wamejivika huduma ya kinabii, wamejivika unabii, lakini hawana unabii wa kweli. Tumesikia watumishi wengi wametoa nabii mbalimbali ambazo hazijatimia mpaka leo na hazitatimia, maana hazikutokana na neno la Mungu. Kuna watu walitoa nabii kuhusu mwaka 2000 Yesu atakuwa amerudi, na walieleza jinsi ambavyo Mungu aliwafunulia. Lakini leo tuko mwaka 2010 na Yesu bado hajarudi na bado tunaendelea kumtumainia. Wako wapi wale manabii waliotupa zile nabii? Karama ya unabii kazi yake ni kuleta kweli ya Mungu, kuifunua kweli ya Mungu wakati wa sasa na ujao. Kama kuna tope limeingia kanisani, wa kwanza kujua ni watu wenye karama ya unabii. So, mtumishi wa Mungu pale. Alikuja kanisani kwetu siku moja mtu mmoja anasema kwamba yeye ni mtu wa pili kutoka kwa shetani. Yaani ametoka kuzimu. Alikuwa anafanya kazi na Ibilisi. Yaani katika vyeo anaanza Ibilisi, Lucifer, alafu ndo yeye. Basi nakwambia alikuwa anazunguka makanisani, anakusanya watu. Watu wanakwenda kusikiliza, anawaambia kuna siri za kutoka kuzimu. Watu wanajaa kwenda kusikiliza. Mimi najiuliza, unaenda kutafuta siri za kuzimu za nini? Watu wanahama makanisani kwao, hawaendi kwenye mafundisho, wanakwambia kuna mtumishi ametoka kuzimu, tunaenda kumsikiliza. Maandiko yanasema yatafakarini yaliyo juu, Kristo aliko. Kwa nini kanisa la leo wanatafuta mambo ya kuzimu? Tunapowaambia jamani, njoni msikie Bwana ana neno anataka kusema na wewe. Kuna mtumishi katoka kuzimu kule, ndio tunaenda kumsikiliza. Sasa wewe habari za kuzimu na za mbinguni unazitaka zipi? Wachungaji wameahirisha ibada zao. Jamani, wiki hii hautakuwa na Bible study, tutaungana pale kwenda kusikiza mbinu za kuzimu. Za nini? Biblia inajitosheleza, ina mbinu zote. Hatuhitaji kusikia mbinu za kuzimu ndio tuanze kupambana. Zimeshawekwa humu tayari. Pale kwetu tulimzuia. Kaambia huyu hasimami hapa. Hata simama. Bwana mimi nishatoka kule, anakutajia na makanisa aliyopita. Mimi mbona nishapita hata kwenye dini yenu kule umenipokea. Nimwambie angalia picha hizi. Anakuonyesha picha kweli za watumishi wanaowafahamu, piga nao picha kwenye mafundisho. Naambia huko huko. Hapa tunahitaji mafundisho ya mbinguni tu ambayo wewe huna. Kwa hiyo kwanza kaa chini ufundishwe kwanza.
Watu wameharibiwa. Kwa hiyo ampewa madhabahu bado mchanga, anaishia kuja kuwa askofu. Na yale mapepo hayajamtoka. Karama ya unabii iko kwa ajili ya kumulika. Inapoingia tu unasema hii sio yenyewe hii. Sio yenyewe hii. Hata watu wanaokuja kujiunga pale kanisani kwako, kama hii karama ya unabii ipo, itakufunulia mambo ya sasa na yajayo. Kwambia aliyeingia hapa moto, kaa vizuri. Mwekeshe masi nyuma pale. Lakini leo wanachangamana, wanaingia mule, hatuwajui. Hatuwajui. Majambazi wanaingia makanisani, hawajulikani. Wezi wanaingia makanisani, hawajulikani. Sasa hivi kanisa imekuwa ni mahali pa kuogopa. Watu wakianza kuabudu Mungu, hawaabudu kwa uhuru tena. Ukiwa sasa mwimbe sasa, simama tuabudu Mungu. Tunakuwa watu wanasimama na simu zao na pochi zao. Wamama na vipochi. Tunakuwa. Kwa nini? Uhuru uko wapi? Kwa sababu najua nikiingia kumwabudu Mungu, wakati nitasema amina, hamna pochi. Hamna pochi. Ukisema amina, hamna simu. Unaacha simu yako mkononi hapo. Wakati unasema amen, hamna simu. Unajaribu kumwangalia jirani yako, hivi wewe kweli anaweza akawa amechukua kweli huyu? Mwizi alitoka saa ngapi mpaka amechukua pale simu? Ukimsearch huyo aliyoko jirani yako pale hana. Lakini umeingia nayo kanisani. Kwa hiyo jicho hamna, limefumba. Halioni. Maajenti wa shetani tunakaa nao, tunakula nao, hatuwaoni kwa sababu karama za unabii hazifanyi kazi. Karama ya pili inaitwa karama ya kuhudumu. Ziko zote, ziko saba chini ya fungu ile ambayo nimesema ni karama za kuhamasisha. Karama ya kuhudumu. Kuwahudumia watu wengine kwa kuwapatia mahitaji yoyote walionayo. Karama ya kuhudumia watu. Unajua hiyo ni karama. Na ndio maana inabidi washirika wako au watu wako wapange kulingana na karama zao. Kuna watu yeye sio mwinjilisti, hana karama ya kuhubiri, hata maombi hana. Yaani yeye ukimtafuta kwenye karama zingine unakuta hayuko. Lakini kuhudumia watu, aisee, akiingia mtu unakuta mwingine wala sio shemasi, lakini hawezi kusikia raha, amekaa pale, kuna mtu mwingine kule anahangaika hangaika, hajajua wapi kukaa. Unakuta ile karama inamsukuma sema, ananyanyuka, hana cheo, anakwenda sasa, mama, mbona unahangaika? Sasa nimekosa pa kukaa. Njoo basi, njoo nikuonyeshe, njoo kaa huko. Lakini hajachaguliwa na mtu. Lakini ile karama ya kutumikia watu, ya kuhudumu, inamsumbua ndani, hata kama hana cheo, lakini ile karama ipo. Sema, kwa nini huyu hapate shida? Mama, hebu njoo kaa hapa, kaa hapa. Nani fulani? Nani shemasi? Mwambie basi. Unaona anatuma hata mashemasi. Na yeye hana hata cheo. Wewe shemasi, mbona sasa yule mama, mwambie basi yule akakae pale. Ana karama ya kuhudumia watu. Hao ndio unatakiwa uweke. Unapoandaa, unapoweka reception pale, wapokea wageni, weka watu wenye karama hiyo, karama ya kuhudumu. Usiweke wainjilisti pale. Umeandaa mkutano wako, wale watu wapokee wageni, sio tu maadamu ameokoka amejazwa roho, kila mtu anafaa kuwa pale. Angalia na karama gani. Wale wanaopokea watu kwenye mkutano pale, waweke watu wenye karama hii, wenye karama ya kuhudumia watu. Wale nakwambia ukiwaweka pale, yani atambembeleza mtu, atambebea na nani? Na mzigo. Anambia, bwana, njoo sikiza kidogo tu bwana. Bwana mimi na haraka. Ngoja basi nikupokee mzigo. Unakuta yule mhudumu anabeba na ule mzigo, anajitwisha. Twende, njoo, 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 beba fungu la kuni, njoo nikupeleke huku. Kaa hapa. Basi kaa hapa, jisikie vizuri kabisa, yani usijali. Ana karama ya kuhudumu. Lakini ukiweka mwingine pale nje, hey, wakija watu wanawaangalia kwanza. Maana unajua wapita njia wale wasiokoka wanashangaa wanapocheza tunamwimbia nani? Wanakuwa wanashangaa shangaa. Wanaambia shangaa shangaa. Wewe unashangaa shangaa nini? Ndio mhudumu huyo. Unashangaa shangaa nini? Wewe kama unataka kuja kuingia mkutano ingia. Kama hutaki timua. Usitetee kiwingu bwana. Ala. Sisi tubembelezi hapa bwana. Shangaa shangaa nini? Kashangae feli huko. Ndio mhudumu huyo. Kawekwa kukaribisha wageni, ndio mkaribisha wageni huyo. Hana hiyo karama. Hata ukijaribu kumwambia ndugu yangu usifanye hivyo, watu hawakemewi. Jitahidi kuongea nao watu vizuri. Sasa vizuri yake yeye ndio yeye inaondoa watu.
Na yeye hapa anakuambia mbona nimejitahidi, kumbe sio karama yake. Tafuta watu wenye karama hiyo. Wanapokuja wageni pale kwenda kuwapelekea chakula, kuwahudumia, tafuta watu wenye karama hii. Sio unatafuta wamama wainjilisti, anabeba sahani ya wali kakunja sura mpaka ule mgeni anajiuliza, huyu mama hataki nile huu wali nini? Mbona ananipa huku amekasirika hivi? Yaani inaonekana tu yeye mwenyewe mama hata hajafurahia. Kumbe mama wala sio kwamba hajafurahia, ila sasa amepelekwa kwenye idara ambayo sio yake. Ndio maana Maxwell anasema hivi. Maxwell alikuwa anafundisha anasema hivi, uongozi ni kama basi. Anakuambia ukiwa kiongozi hakikisha unapata watu sahihi kuingia kwenye basi. Ile timu yako ile, get the right people. Anasema get the right people in the bus. Ingiza watu sahihi ndani ya basi. Ile basi lako la uongozi, weka watu sahihi. Alafu anasema hiyo haijatosha. Wakishaingia wale the right people, anasema get the right seats to each one of them. Wapatie sasa siti sahihi. Kwa sababu unaweza ukaingiza watu sahihi kwenye basi ukawapa siti tofauti ambazo sio zao. Kondakta ukampeleka kwa abiria, abiria ukampeleka mlangoni, dereva akapelekwa kule nyuma, ambaye hajui hata kuwasha gari akakalia siti ya dereva. Gari itaenda? Haiendi. Kwa hiyo get the right people, lakini pia get the right seat. Kwa hiyo upate watu sahihi, lakini hao watu sahihi ujue nani anafiti kuwa wapi, nani anafiti kuwa wapi. Sio tu unachagua sasa kwa sababu wote wameokoka basi kuanzia wewe na wewe na wewe mtakuwa wainjilisti, idara ya uinjilisti. Wana hiyo huduma? Wana wito huo ndani? Kwa sababu wewe na wewe basi kuanzia leo nyie mtakuwa idara ya nani, ya mafundisho. Wana hiyo karama? Usitoe tu kienyeji. Wewe sasa umesoma, umehama kutoka kwenye kundi la watawala, umeingia kwenye kundi la uongozi. Pata watu sahihi. Hii inaitwa karama ya kuhudumu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.